Huwezi kuwa great kwa kutamani, unakuwa great kwa kuweka goals. People won't believe your dream, and you don't have to wait for people to believe on your dream for you to start. Start and then they will believe that it can be done. Goals becomes real when you follow them. But education system inatushape wote tuwe kama inavyotaka, sio kama vile tulivyoumbwa. One of the challenge you can have in your life is to forsake your profession and start living your passion and your vision. Hakuna mtu amezaliwa bila kitu. Hata kama usingeenda shule. In fact, wakati Mungu anaumba dunia, shule hazikuwepo. Kwa Mungu alijua kuna watu wanaweza wakasurvive bila shule. Alijua. Ulikuja duniani kufanya nini? Haukuja duniani kuzurula. Kuna watu wanaamka asubuhi na mapema, anaenda kazini, anarudi jioni, anaenda kazini, anarudi jioni, mwaka unaisha, mwaka wa pili unaisha. Lakini ukimuuliza, "Where are you going?" They can't give you an answer. Hawajui. Kuna watu wako katika vifungo, hawafahamu wanataka nini duniani, hawafahamu wanafanya nini. The first goal of your life is not to get PhD. It's good if you get PhD. It's not to get a degree. Train your kids, train yourself. My son, my daughter, I want you to discover why God created you. Kwa sababu Mungu alichokuumbia, you do it with passion, with easy, with success. The bird doesn't struggle to fly because he was, I mean, he was created to that. Sasa imagine wewe umeumbwa uwe swala, alafu unataka kuishi kama samaki. You don't need anybody to kill you. You be, yeah, I mean, it will be a suicide. You'll commit suicide for yourself. Leo ukimtoa samaki, naambia watu, kwenye maji ukamweka hapa ardhini, you don't have to pray for the fish to be killed. Unamweka tu pale, anakufa. Some of you have got wonderful talents in your life. You have got power in you. Una purpose kubwa kwenye maisha yenu, lakini you are created to become a fish, lakini unajaribu kuishi kama pundamilia. So unasema, "Mimi sijui kwa nini mambo hayaendi." It's because you're in the wrong place. There are many people are dying with their potential because they're in the wrong place. Sio kwamba hawana kitu ndani yao. Kuna kitabu John Maxwell ameandika kinaitwa Talent Is Never Enough. Unaweza ukawa na talent, unaweza ukawa na kila kitu, but if you are wrongly misplaced, wrong placed, you are not going to get anywhere. Discover your life purpose. Goal number one, don't live with this life. Unakaa tu unaishi, lakini you don't know where you're going. You won't make an impact. If you want to be a speaker, if you want to be a business person, what is my purpose? After all, God works best with you when you are in your purpose. So you can imitate other people, but you won't last long. You won't get far. Goal number one, discover your purpose.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.